Ni Maonesho ya Wakulima Nanenane mwaka 2022. Ndalini Media popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Shughuli za Nane Nane Mheshimiwa Makamu wa Rais amezindua siku ya jana na shughuli zinaendelea, maandalizi yote yamekamilika. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho tunamtarajia Mheshimiwa Waziri Mkuu atakayehudhuria katika eneo hili. Yeye Mheshimiwa Waziri Mkuu miongoni mwa shughuli atakazofanya ni kutembelea banda kijiji cha ushirika, lakini vile vile atatembelea financial institutions, lakini vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu ata launch kitu tunaita Building a Better Tomorrow. Ni program ya block farm ya vijana ambayo ipo na ata launch katika jengo hili tuliloko hapa, na baadhi ya shughuli zingine ambazo tumemwandalia. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu atakuwa na sisi siku ya tarehe 3, lakini baada ya hapo tunamtarajia Mheshimiwa Rais siku ya tarehe 8 ndiye atakayehitimisha shughuli zetu za Nane Nane. Niendelee kuwakaribisha Watanzania waendelee kushiriki. Wataona mambo mengi, kuna advancement ya technology ambayo zinakuwa displayed na watu wengi hapa, na namna gani ambapo concept ya kilimo biashara inavyozidi kuchukua nafasi yake katika nchi yetu. Kwa hiyo niwakaribisheni sana, kila kitu kinaenda salama, kila mtu anaendelea kutimiza wajibu wake, na nawashukuru tena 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 wananchi wa mkoa wa Mbeya kwa support wanayotoa, na ushukuru uongozi wa mkoa wa Mbeya unaoongozwa na mkuu wa mkoa Comrade Homera kwa kazi walioifanya. Kama wizara tunaendelea kuridhika kushirikiana nao, na Nane Nane hii iliandaliwa kwa muda mfupi, lakini imeonyesha matumaini mazuri sana. Imefanya kazi kubwa sana. Lakini vile vile katika banda hili kesho Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na shughuli atakazofanya ni uzinduzi wa programu ya vijana.
Kuna kitu nataka kumuuliza mzee.
Na tumekuwa tukiongea sana kuhusu youth kuingia kwenye agriculture. Wapo vijana mbalimbali ambao wanajishughulisha na shughuli mbalimbali za kilimo katika maeneo mbalimbali. Wako walioko shambani, wako walioko kwenye soko, wako walioko kwenye kuongeza thamani mazao ya kilimo. Hii ndio dhana tunayoiongelea kwenye mfumo wetu wa Block Farm ambao tumeanza kuuandaa sasa hivi katika nchi yetu, na tutakuwa na jumla ya block farm zenye ukubwa wa ekari 69,000 kufika mwisho wa mwaka huu wa fedha, ambao vijana wengi watagaiwa blocks na watamilikishwa ardhi, na block farm hizo zitakuwa na teknolojia ya kisasa. Tutakuwa na incubation center kubwa iko Bihawana ambayo italink na incubation center zilizoko zingine katika nchi yetu kwa ajili ya kuwapa fursa vijana.
Hivi ni vipindi maalum au vipindi mfululizo vya Maonesho ya Wakulima Nanenane mwaka 2022. Vipindi hivi vinatoka hapa hapa katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya. Leo ni siku ya pili ya Nane Nane na mkuu wa mawasiliano Wizara ya Kilimo Hudson Kamoga atatuambia nini ambacho kimefanyika leo hii na jambo gani hasa zito kwa hii leo.
Jambo kubwa ambalo leo linaendelea ni moja, ni maendeleo ya maonesho yanaendelea vizuri, na tunaona jinsi ambavyo pia mwitikio wa watu umekuwa mkubwa, kumekuwa na watu wengi sana wanaoingia uwanjani, na hili kwa kweli tunawapongeza sana mkoa wa Mbeya ukiongozwa na Mheshimiwa Juma Homera, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa kweli wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi kubwa sana ya uhamasishaji. Lakini pia tunawashukuru sana watu wa Mbeya kwa maana ya kwamba na nyanda za juu kusini zote wote kwa ujumla wake kwa ile ari ya kupenda kujifunza, na tumeona wengi wanakuja na mpaka wanakuja na makaratasi, vitabu, wanaandika, wanafundishwa namna ya mbegu bora, anaandika kilimo bora, anaandika. Kwa hiyo tunaona kwamba ni watu ambao wanapenda kujifunza na wako tayari kugeuza kilimo ambacho wamekuwa wakilima.
Na tumeshuhudia ziara ya Waziri wa Kilimo Hussein Bashe.
Na
Kulikuwa na nini leo?
kama waziri mwenye dhamana amepita maeneo mbalimbali kuweza kuona nini sekta yake inafanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe amepita kwenye baadhi ya mabanda na kujionea kazi na mambo mbalimbali yanayofanywa kwenye Mabanda ya watu binafsi, sekta binafsi kwa maana hiyo, lakini zinahusisha na kilimo, lakini pia na hata zile za serikali. Kwa hiyo imekuwa hivyo, lakini pia tu Mheshimiwa Waziri ameongozana na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Anthony Mavunde, lakini pia ameongozana na Katibu Mkuu Mheshimiwa Andrew Masawe, lakini pia ameongozana na Naibu Katibu Mkuu Mheshimiwa Gerald Mweli. Hawa wote wameongozana na Mheshimiwa Waziri katika kupita pamoja na viongozi mbalimbali wa wizara kupita kuona nini kinaendelea katika maonyesho haya. Kwa kweli ni maonyesho yanatia moyo. Ukiangalia kuna watu wamenunua miche, kama mbele yangu hapo naona mtu anaenda na mche wa mparachichi na vitu kama hivi.
Asante. Ni maelezo kutoka kwa mkuu wa mawasiliano Wizara ya Kilimo Hudson Kamoga kuhusiana na kile ambacho kimeendelea katika siku ya pili ya maonesho ya wakulima Nane Nane. Na ikumbuke tu kwamba tarehe 3, yani Agosti 3, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa atakuwa akitembelea katika maonesho haya, na ikumbuke maonesho haya yatafungwa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan tarehe 8 ya mwezi huu 2022. Mimi ni Godfrey Kusolwa, Ndalini Media, popote tunakufikia. Ni maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media, popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi.